إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، اتقوا ربكم أيها الناس، واعلموا أن من اتقى الله سبحانه وتعالى وحفظ حدوده سبحانه وتعالى حفظه الله سبحانه وتعالى ورعاه. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtambue ya kwamba yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na akahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, akahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyachunga yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humhifadhi, waraahu, kadhalika humchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yoyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humjalia kwake yeye katika mambo yake wepesi, mambo yake yatakuwa na taisir, mambo yake yatakuwa na tashil, yatakuwa na wepesi utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala daa ibadahu almu'minin, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waja wake waumini. Allah subhanahu wa ta'ala daa ibadahu almu'minin, amewaita Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waumini ila imtithali awamirihi, katika kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahihi, na kujiweka mbali na kujitenga na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, walwuqufi inda hududihi subhanahu wa ta'ala, na kusimama katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, kusimama katika ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa waja wake, wasivuke mipaka hiyo. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wao waja wake waumini, awsahum, amewahusia wao waja wake waumini ila ittiba'i sabilihi subhanahu wa ta'ala, katika kufuata njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, biqawlihi, wa qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun.
Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu mimi iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijinjia, fatafarraqa bikum an sabilihi, vikakutofautisheni na njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala shara'a li'ibadihi almu'minin dinan qawiman la iwijaja fihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharia kwa waja wake waumini, sharia ya dini iliyosimama sawa sawa, la iwijaja fihi, hakuna kupinda pinda ndani yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala shara'a li'ibadihi almu'minin sabilan mustaqiman la tazallala fihi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharia kwa waja wake waumini wafuate njia iliyonyooka, la zalala fihi, hakuna kuteleza ndani ya njia hiyo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia wao waja wake washikamane na njia hiyo, washikamane na njia yake iliyonyooka. Wa arshadahum lima yus'iduhum, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza wao na amewapa miongozo wao katika yale ambayo yatawapa wao furaha fi dunya wal akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala daahum, amewaita wao Allah subhanahu wa ta'ala lima yuhyihim, katika yale ambayo yatakayowaletea wao uhai katika maisha yao ya kidunia, kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala rabbuna subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala, mjibuni Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mumuitikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuiteni katika yale ambayo yanayokupeni nyinyi uhai wa nyoyo zenu, katika yale ambayo yanayokupeni uhai wa maisha yenu kuwa ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Qatada rahimahullah ta'ala, anasema Qatada rahimahullah ta'ala, maana na tafsiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum lima yuhyikum, pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuiteni na mtume wake alayhi salatu wasalam atakapokuiteni katika yale ambayo yanayokupeni nyinyi uhai, wa huwa alquran, nayo ni Quran. Pindi anapokuiteni kuifuata Quran, lianna fil Qur'ani hayatun, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna maisha, na ndani ya Qur'ani kuna najatun, kuna kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa akada dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hilo amelitilia msisitizo Rasul alayhi salatu wassalam biwasiyatihi alqayyima, wa wasia wake uliokuwa qayyima, aljami'a min jawami'i kalamihi alayhi salatu wassalam, wasia wake wenye kukusanya katika jumla ya maneno yake Rasul alayhi salatu wassalam, haithu qala li Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, pale Rasul alayhi salatu wassalam aliposema kumwambia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, kwa hakika mimi ninakufundisha wewe maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah yuko mbele yako. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi utakapotaka msaada basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata, natambua hakika umma huu, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau utaungana na lau utakusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, lam yanfa'uka illa bi shay'in, hawatoweza kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile kitu ambacho qad katabahu Allahu lak, Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha kuandikia. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, na ikiwa wataungana na kukusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka illa bi shay'in, hawatoweza kukudhuru wewe isipokuwa kwa kile kitu ambacho qad katabahu Allahu alayka, katika kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala Amekiandika dhidi yako. Ibadallah, Rasul alayhi salatu wasalam anamfundisha Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma amrun muhimun jidda, jambo la muhimu sana, jambo la kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wasalam, ihfadhi Allah yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadh awamir Allah subhanahu wa ta'ala bimtithaliha, yahifadhi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanyia kazi pale alipokuamuru Allah subhanahu wa ta'ala, yatekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh nawahihi subhanahu wa ta'ala bijtinabiha, na hifadhi makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitenga mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh huquqahu subhanahu wa ta'ala, na zihifadhi haki za Allah subhanahu wa ta'ala bimaarifatiha wa adaiha, kwa kuzijua hizi ndizo haki za Allah subhanahu wa ta'ala juu yangu, yatakikana nizitekeleze haki hizo, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa adaiha, na kuzitekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh hudud Allah subhanahu wa ta'ala, na ihifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchorea mstari ya kwamba hautakikani kuvuka katika mipaka hiyo, ihifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa suwaru hifdhu al-'abd li rabbih subhanahu wa ta'ala kathira wa adida, na sura na namna za mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ziko nyingi. Wa minha wa min ahammiha, na miongoni mwazo na miongoni mwa ile ambayo kwamba ni muhimu zaidi katika namna ya mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhu salawati al-khams, ni kuzihifadhi sala tano, ni kuzihifadhi sala tano. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta. Anasema Allah subhanahu, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala, was-salati al-wusta, na ihifadhini sala ya alasiri, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhalilin, mkiwa ni madhalili, khashi'in, mkiwa ni wanyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala imtadaha ibadahu almu'minin, amewasifu waja wake waumini wanaotekeleza ibada hii adhima, ibada ya as-sala. Faqala subhanahu wa ta'ala, walladhina hum ala salawatihim hafidhun, na wale ambao ala salatihim hafidhun, juu ya swala zao ni wenye kuzihifadhi, basi hao wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na katika namna ya kuhifadhi sala ni kutekeleza sala biwaqtiha, katika wakati wake, ni kuzitekeleza ibada za sala biawqatiha, katika nyakati zake, watabkiru laha, kadhalika kuharakia kuielekea ibada ya sala. Hii ni katika namna ya kuhifadhi swala, namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam at-Tabarani rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullah ta'ala, yaqulu alayhi salatu wassalam, man hafadha alayha, yoyote atakayehifadhi sala, man hafadha alayha ay man hafadha ala salah, yule yoyote atakayehifadhi sala kwa kuitekeleza ndani ya muda wake na kuchunga arkani zake na kuchunga wajibati zake na kuchunga sunani zake, akazitekeleza kama amara Allah subhana, kama vile ambavyo alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofundisha Rasul alayhi salatu wasalam, yule yote ambaye atakayehifadhi ibada ya sala, kanat lahu nura, itakuwa hiyo sala kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru. Hiyo sala aliyohifadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni nur, kanat lahu nuran, itakuwa kwake yeye ni nur, wa burhanan, na sala itakuwa ni hoja kwake itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa najatan ila yaumil qiyamah, na itakuwa hiyo sala kwake yeye ni uokovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yaumil qiyamah, mpaka siku ya kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, kadhalika Rasul alayhi salatu wasalam akataja na upande wa pili yule ambaye asiyehifadhi ibada ya sala. Wa man lam yuhafidh alaiha, na yule asiyehifadhi ibada ya sala, asiyehifadhi ibada ya sala, lam yakun lahu nur, hatakuwa na yeye na nur, hatakuwa na nuru kwake yeye. Kadhalika lam yakun lahu burhan, Hiyo sala haitakuwa ni hoja kwake yeye itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun lahu najaa, na hapatakuwa na uokovu kwake yeye, hataokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Wa kana يوم القيامة, na mtu huyu atakuwa siku ya kiyama ma'a Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf, atakuwa pamoja na watu watatu au watu wanne katika baadhi ya riwaya. Rasul alayhi salatu wasalam ametaja yule ambaye kwamba asiyehifadhi ibada ya sala, mtu huyu ibada hiyo haitakuwa nuru kwake yeye, kadhalika haitakuwa ni hoja itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hataokoka mtu huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu huyo atakuwa maa Fir'auna, atakuwa pamoja na Fir'aun na maovu yake aliyoyafanya, atakuwa naye fi nar, atakuwa naye katika moto, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Qarun, katika baadhi ya riwaya atakuwa pamoja na Qarun na maovu aliyoyafanya, atakuwa naye fi nar, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Haman ambaye alikuwa waziri wa Fir'aun, watakuwa wote katika moto, waliyadhu billah. Kadhalika atakuwa pamoja na Ubay ibn Khalaf ambaye alikuwa ni adui wa Rasulillah, aliyekuwa adui wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na Rasul alayhi salatu wasalam akamuua yeye yauma Hudaybiyah, yauma Uhud, katika ile siku ya Uhud Rasul alayhi salatu wasalam alimuua Ubay ibn Ka'b. Yeye huyu ambaye ameiacha ibada ya sala anahukumiwa na yeye kama vile ambavyo alivyofanyiwa Ubay ibn Ka'b, kama vile ambavyo alivyokuwa adui Ubay ibn Ka'b kwa Rasul alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii anaonyesha manzila makubwa ya ibada adhima, ibada ya sala, na yatakikana sisi tuzihifadhi ibada za sala kwa kuzitekeleza ndani ya muda wake, kwa kuzitekeleza ibada hizo kwa kuziwahisha pale ambapo inapohitajika kuwahishwa, basi tuziwahishe. Kadhalika tuchunge arkani zake, kadhalika tuchunge wajibati zake, kadhalika tuchunge katika sunani zake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيا أيها الناس عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى مرة ثانية. أيها الناس عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, na mtambue ya kwamba yule yeyote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala faza fi dunya wal akhirah, mtu huyo amefaulu katika maisha yake mbele ya Allah subhana, amefaulu katika maisha haya ya kilimwengu, kadhalika amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa min suwar hifdhi al-abdi li rabbih subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa sura za mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuhusia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Miongoni mwa sura na namna ya mja kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhul jawarih, ni kuvihifadhi viungo vyake, viungo alivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuvihifadhi, kuto kuvipeleka katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alayhi salatu wasalam, anasema Rasul alayhi salatu wasalam, alistihya'u min Allah haqqul haya, kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni wewe kukihifadhi kichwa na yale ambayo yanayojumuika katika kichwa. Wewe kukihifadhi kichwa chako, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni wewe kukihifadhi kichwa chako na yale yaliyokizunguka kichwa. Wa an tahfadha al-batna wama hawa, na wewe kuhifadhi tumbo lako na yale ambayo yamelizunguka tumbo. Ibadallah, hadithi hii ni hadithi ambayo lau kama watu wataitasawar na kuizingatia ile namna itakikanavyo, basi hadithi hii ndani yake imebeba maan kathira, imebeba maana mengi. Rasuli alayhi salatu wasalam anasema ukweli wa kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kukihifadhi kichwa, wama waa, na yale mambo na vile vyote viungo ambavyo vinavyokizunguka kichwa. Kadhalika kinaingia al-lisan, unaingia ulimi. Uhifadhi ulimi wako, usizungumze isipokuwa yale ambayo yurdi rabbi subhanahu wa ta'ala, anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika masikio yako Yasisikie isipokuwa yale ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika macho yako yasitazame isipokuwa kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika moyo wako usitamani isipokuwa kile ambacho anakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa hakika as-sam'a wal basara wal fuad, masikio kadhalika macho na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo vilioyaona macho, kwa yale ambayo aliyosikia masikio, kwa yale ambayo moyo uliyatamani. Hivyo uchunge moyo wako, kadhalika chunga masikio yako, kadhalika chunga macho yako, kichunge kichwa chako kisiende kusujudia kikamsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisiende kusujudu kikamsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo ni shirk na ni kwenda kinyume na kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Rasul alayhi salatu wasallam asema, wa an tahfadha al-batna wama hawa, na wewe kuhifadhi tumbo na yale yanayozunguka tumbo katika mikono, mikono yako isichume isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakiridhia. Kadhalika miguu, miguu yako usipeleke isipokuwa pahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaparidhia. Kadhalika alfarju, tupu yako, tupu yako usipeleke isipokuwa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaparidhia. Na wanasema ahlul ilmi, an tahfadha albatna, kuhifadhi tumbo, wama hawa, na yale yaliyozunguka tumbo, yani hifdhu albatni wama hawa, kuhifadhi tumbo na yale ambayo yanayolizunguka tumbo. Yadkhulu fihi, inaingia ndani yake kadhalika adamu akli alharam, ni mtu kutokula mambo ya haramu, kutokula kutoka katika chumo la haramu. Hakikisha chumo lako linakuwa ni chumo la halali, usile katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha katika riba na mengineyo katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Kadhalika tupu yako isiingie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha katika zina na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha katika tupu. Ibadallah, hii ndiyo maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a wa an tahfadha al-batna wama hawa. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameeleza sifa za ibadahu almu'minin, sifa za waja wake waumini, alladhina hum lifurujihim hafidhun, alladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao kwa tupu zao ni wenye kuzihifadhi, hawazipeleki isipokuwa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameparidhia, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepapenda na kuparidhia. Ibadallah, hii ni katika namna ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa namna za kumhifadhi Allah subhanahu ni wewe kuhifadhi kichwa chako na yale yote yanayokizunguka kichwa chako, kadhalika kulihifadhi tumbo lako na yale yote ambayo yanalizunguka tumbo lako. Ibadallah, na miongoni mwa sura za mja kumhifadhi Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, khashyatuhu, ni kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala fil ghaibi washahada, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa siri, kadhalika mbele ya kadamnasi ya watu. Hii ni katika namna ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muraqabatuhu, na kumchunga yeye Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika siri, kadhalika mbele ya kadamnasi ya watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao watamcha Allah subhanahu na watamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya, watamcha Allah subhanahu na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya siri, kadhalika katika sehemu za wazi, mbele ya kadamnasi ya watu, wakamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wao darul khuldi, amewaahidi nyumba ya kudumu milele, amewaahidi wao Allah subhanahu wa ta'ala daru karamatihi, nyumba ya karamu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaahidi wao daru rahmatihi, nyumba ya huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafidh, haya ndiyo yale ambayo mmeahidiwa, likulli awwabin hafidh, kwa kila yule ambaye awwab, yule rajaa ila Allah subhanahu wa ta'ala, yule mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya makosa yake, baada ya kufanya madhambi yake, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafidh, ambaye yahfadhu ma amara Allah subhanahu wa ta'ala bihi, anayehifadhi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kuyafanya, yale ambayo Allah subhanahu Amemwamuru ayatende na kuyafanya, kuyahifadhi na kuyachunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafiz man khashiya ar-rahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Yule ambaye khashiya ar-rahmana bilghaib, amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa siri, kwa sababu wengi katika watu humcha Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya macho ya watu, mbele ya kadamnasi ya watu, lakini wanapokuwa katika mambo yao ya siri kule hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamhusisha yule ambaye khashiya ar-rahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib, amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala bilghaib, katika wakati wa siri, wa jaa biqalbin munib, na akaja na moyo uliosalimika na shirki, na akaja na moyo uliosalimika na kufuru, moyo ambao unapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa safi, hakuna uchafu ndani yake. Hawa watu hawa wataambiwa udkhulu bisalam, udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani. Haya ndiyo ambayo mlioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ingieni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa salama, na muingie kwa amani, muingie katika darul khuldi, muingie katika nyumba ya kudumu daima milele. Hivyo ibadallah, miongoni mwa sura za kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kumcha Allah subhanahu na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa katika hali yake ya siri, kadhalika anapokuwa na watu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyokuwa mbele za watu, kadhalika muogope vivyo hivyo anapokuwa katika maeneo yake ya siri, anapokuwa pale ambapo watu wengine hawamuoni, kadhalika amche Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.